Tulichukua kundi la watoto wenye umri chini ya miaka 5 kama kundi la kimkakati, kwamba mtoto huyu ambaye anazaliwa hospitali lakini pia ambaye anazaliwa nyumbani, tukiweza kupata taarifa zake mapema, tutaondokana na mrundikano wa kuwa na watu wazima ambao hawajasajiliwa na kupata vyeti vya kuzaliwa. Sasa kwenye utaratibu huu ni kwamba tunaenda kusogeza huduma kwa mwananchi, tunaenda kupeleka huduma kule ambako mwananchi yupo, kwa sababu mtoto ataandikishwa na kupata cheti cha kuzaliwa katika hospitali aliyozaliwa, katika kituo cha afya alichozaliwa, katika dispensary aliyozaliwa. Lakini pia kwa wale ambao watazaliwa majumbani, ofisi za kata zinaenda kuwa vituo vya usajili. Kwa hiyo watendaji nao watakuwa ni wasajili wasaidizi wa vizazi na kutoa vyeti vya kuzaliwa. Tuna imani mpango huu utafanikiwa na utaondoa. Kwanza, vyeti hivi vinatolewa bila malipo, vinatolewa bila malipo. Kwa hii itaondoa zile gharama ambazo mwananchi alikuwa akizitumia kusafiri kutoka umbali ule mrefu hadi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini pia vyeti hivi vinatolewa karibu na mtu ambako anaishi, kwamba mzazi atapata cheti mara tu anapojifungua, anaporuhusiwa kutoka hospitalini. Labda tu nitoe wito kwa jamii ya Tanga na Watanzania wote, tutumie nafasi hii, tutumie fursa hii kuandikisha watoto wetu ambao wana umri chini ya miaka 5, tuhakikishe wanapata vyeti vya kuzaliwa. Tunaendesha mafunzo haya, ni hatua za maandalizi. Tunawaandaa wasajili wasaidizi ambao wanaenda kufanya kazi hii ya usajili. Baada ya mafunzo haya kutakuwa na siku 12, siku 12 kwa ajili ya kutoa au kupunguza, ikiwezekana kumaliza mrundikano wa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambao wamekuwepo bila vyeti vya kuzaliwa. Sasa baada ya hizo siku 12 uandikishaji utaendelea kwenye vituo vya usajili pamoja na kata kwa watoto ambao watakuwa wanazaliwa. Lakini kwa mrundikano huo wa watoto ambao wapo, tunatoa wito ndani ya siku 12 ambazo zitaenda kutangazwa, wananchi tunawaomba watumie nafasi hii na fursa hiyo kuhakikisha kwamba watoto wanaandikishwa. Kwa hiyo ofisi za wakuu wa wilaya zitaendelea na usajili kwa watoto ambao wana umri zaidi ya miaka 5 na kuendelea. Kwa hiyo kwa wale ambao wamezidi umri huo wanaweza kwenda kwenye ofisi za mkuu wa wilaya, watapewa taratibu kwa ajili ya kupata vyeti vya kuzaliwa.
Naomba wazazi wajitokeze kwa wingi kuwaleta watoto kwa sababu vyeti hivi ni vyeti halali na vinatambulika kiserikali. Kwa hiyo wazazi wajitokeze, wasione kwamba kwa sababu vyeti vinatolewa bure labda vinaweza vikawa havitambuliki, lakini tuwatoe hofu kwamba vyeti hivi ni halali na vinatambulika kiserikali. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi.
Kwanza tunashukuru kwa kupata mafunzo haya ya RITA, Mamlaka ya Vizazi na Vifo. Itatusaidia kufanya huduma kwa ukaribu na wananchi, kwa sababu wananchi wengi sana walikuwa wanakutana na changamoto Ya umbali kwenda kupata huduma kwa ajili ya kupata hivyo vyeti vya kuzaliwa vya watoto. Pia tunaenda kufanya kutengeneza vyeti vya kuzaliwa vya watoto chini ya umri wa miaka 5. Hivyo tunawahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi kuja kuandikisha watoto wao, kwa sababu kupata cheti cha kuzaliwa ni haki ya mtoto. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye kata zao, tutapitisha matangazo na pia tutahamasisha watu wajitokeze kupata hivyo vitambulisho, kwa sababu vitambulisho vinatolewa bila malipo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 wananchi, na tutafanya kazi kwa uadilifu, tutakuwa pamoja, tutawapa ushirikiano wa hali ya juu. Karibuni sana.